Haleluya, taifa la Mungu, popote pale ulipo unanitazama mahala hapa, iwe ni kupitia YouTube ama ni Facebook au Instagram ama popote pale ulipo unanitazama kwa chombo chochote, ni nabii wa ishara, mtu ambaye umeweza kupata taarifa zangu mbalimbali katika vyombo vya habari ambavyo nimevitumia na nimependwa kuvitumia zaidi katika mtandao wa kijamii na wale ambao wameweza kuniona live. Nipo katika jiji la Tanga nikihudumia Tanzania nzima, nikitoa unabii kitaifa na nikitoa unabii katika Afrika Mashariki katika matukio mbalimbali yanayotokea. Yoyote yale yamekuwa yakitokea ndani ya unabii niliotabiri tayari, na ni leo nina jambo jipya kabisa ambalo nataka nikupe kuonyesha kwamba ipo nguvu ya kinabii ambayo inaweza ikamkomesha adui yako ama mchawi wako mahali hapa kupitia kipawa ambacho Mungu amenipa kwa ajili ya kufungua watu. Ilikuwa ni wiki iliyopita, naomba uwe makini kunisikiliza. Ilikuwa ni wiki iliyopita ambapo niliitwa siku ya Jumamosi. Kuna mtu alikuwa ameanguka na ameparalyze, na kwa sababu hiyo alihitaji kufunguliwa kutoka katika kifungo. Nami nikabarikiwa kwenda. Nilipofika niliweza kujaribu kumwangalia kwa jicho la roho, nikagundua kwamba tukio lile ni tukio ambalo limefanyika kichawi. Na nilipogundua hivyo, niliweza kumwambia kama yuko tayari tumshughulikie kiroho yule ambaye amefanya tukio hilo, maana tunalo andiko katika katiba ya Mungu, maana mimi ni miongoni mwa watumishi katika serikali ya Mungu. Kwa hiyo niliweza kutumia katiba ya Mungu, yani Biblia, nikakuta neno katika kitabu cha Kumbukumbu ikisema usimwache mchawi akaishi. Kwa sababu hiyo nilichokifanya, nikamuuliza kama yuko tayari tuweze kumwangamiza au kurudisha ugonjwa na mauti iliyotumwa kwake kwa yule aliyefanya hivyo, ili angamie yeye badala yake. Akasema mimi niko tayari hata kama angekuwa ni mama yangu. Na ni kweli aliponipa maelezo alikuwa ni mama yake, na kusema ukweli akasema tuweze kushughulikia. Kwa jinsi ambavyo nimepewa ufunuo wa kinabii, nilimtuma aweze kuleta tunda lenye mbegu moja ambalo sitakwambia ni tunda gani, ambalo Mungu aliniongoza tulifanyie maziko, na tulitoka nje nikafanya tukio la kumwambia yeye mwenyewe achukue kisu na kuweza kuliangamiza lile tunda kama moyo wa yule aliyefanya tukio hilo. Naye akafanya hivyo kwa kuliangamiza lile tunda, na maneno nilimwambia aliseme kwamba mauti yangu na magonjwa yangu yawe juu ya mwili na nafsi ya huyu aliyetaka kuniua mimi. Hivyo mauti ikarudi kuwa mauti kwake na ugonjwa ukarudi kwa ugonjwa kwake, nami nauvua ugonjwa huu na kuacha mikononi mwake na kuliangamiza lile tunda na kulizika. Tukalizika. Kisha nilipotoka rudi ndani nikachukua maji ambayo ni ya upako ya kipekee sana, maji yasiyogusa ardhi, maji ambayo Mungu alinipa kuyadaka siku aliponituma katika unabii nchi ya Kenya miaka kadhaa ambayo ilipita, na maji ambayo inaitwa maji ya ufufuo, yani maji yenye upako wa ufufuo, ndio ninayoitumia kwa ajili ya kufufua biashara za watu ama kazi yoyote, kitu chochote ambacho kina hali ya kufa, basi mimi nafanya ufufuo kupitia maji yenye nguvu ya upako hayo ambayo Mungu mwenyewe maji hayo ameyaumba na kuyaweka katika nguvu hiyo. Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya kumpaka maji yale na kukomboa chumba chao chote, niliporudi nyumbani nilimwagiza siku ya pili ya pasa waje katika hema ya kinabii waweze kuhudumiwa, na Mungu akasaidia wakaja. Ndiposa ile klipu ambayo unaiona inatembea katika ukurasa wangu, ukifuata kurasa za zile zingine za chini kabisa za nyuma kidogo, utakuta kuna kurasa wa Jumapili iliyopita ambao nilituma yule kijana akiwa amepona kutoka katika ugonjwa wa kupooza, anatembea bila wasiwasi. Sasa kwa vile tulifanya tukio lile na Jumatatu nilimwelekeza, kwa kuwa Jumatatu ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2018, na leo ni Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 7 2018. Jumatatu nilimwelekeza kufanya tukio moja ambalo lilikuwa linamalizia na wao, kwa sababu siku hiyo walipanga kumwangamiza au kumuua huyu bwana, nami nikamwelekeza awai kuwazika, kufanya maziko yao kabla. Kwa hivyo alifanya hivyo na alikuwa mwaminifu kweli kweli, na Mungu alimsaidia kuwa mwaminifu. Kilichotokea ni kwamba moja kwa moja alikuja katika hema, na baada ya ukombozi ndio Jumatatu akafanya hilo tukio. Sasa jana siku ya tarehe 12 Alhamisi, hivi leo naongea ni Ijumaa, mama yake yule ambaye alikuwa ndio mchawi ndiye alimtaja pale kwa ndiye mwenyewe mara nyingi ameua familia yake, ameua watu zaidi ya 4, na kila mwaka ndio wale watu wanazikwa.
Kilichofanyika, yule bwana mama amekuja akiwa anaumwa vibaya sana, anaumwa hawezi hata kusema, akaja pale kwa yule bwana ili kulala auguzwe pale. Kumbuka hapa ndio mahali pa mtu aliyekuwa ameparalyze. Sasa amekuja yule mama, na inasemekana alishakuja mara kwanza mwezi wa pili, alivyoondoka ugonjwa wake ukawa ndani ya huyu bwana. Kilichotokea yule mama alipokuwepo jana sasa, basi wakati huo amekuja dada yake na huyu mama ambaye ni mamake mkubwa na huyu kijana, huyu bwana aliyemwombea, naye alikuwa amepata ugonjwa wa ghafla, amekwenda hospitalini, amelazwa katika hospitali ya jiji la Tanga. Kwa sababu hiyo kilichotokea hivi, nilipoambiwa tu kwamba amekuja na wakati huyo mama mkuu ameenda kulazwa, nikawaambia itakuwa ameshatoa kafara kwa huyo mama, huenda ikawa ni kafara. Kwa hiyo kwa sababu hiyo akaniambia, baba nabii, tunaomba utamke neno. Nami nikatamka neno kwamba kama tulivyofanya kwa vitendo, basi mchawi akalipo matunda ya uchawi wake, mauti kwa mauti, magonjwa kwa magonjwa. Kilichotokea msikilizaji wangu kinatisha, kwa sababu yule mama alipona ghafla jioni ya jana Alhamisi ya tarehe 12 mwezi wa 7, wakati akiwa ndani ya nyumba ya mgonjwa niliyomwombea ambaye sasa ni mzima, aliyekuwa ameparalyze. Alipopona tu usiku ule ule wakapata taarifa kutoka kwa yule dada mtu ambaye alikuwa amelazwa kwamba amekufa ghafla. Hivi ninavyowaambia leo ni msiba, ni mtu amekufa ambaye alikuwa ni dada wa yule mchawi. Ninakuonya ya kwamba kama hujaokoka huenda ukawa umeshatolewa kafara bila wewe kujua. Kuna wengi wametolewa makafara bila kujua kwamba mchawi yoyote, tabia na kanuni za uchawi zilivyo ni kama kanuni za kibiblia ambazo Mungu aliamua kumtoa kafara Kristo kwa ajili ya sisi tusiangamie. Kwa sababu hiyo, na wachawi wanatumia kanuni hiyo. Wanachokifanya ni kwamba anapotaka kuwa mchawi anaambiwa aseme nani atakuwa badala yake, ndipo humtaja mtu fulani aweze kuwa badala yake. Kama atatuma nguvu za giza mahala na zile nguvu zikashindwa, basi zile nguvu zikirudi, kama ametuma mauti, ile mauti isiwe juu yake yeye, bali iwe juu ya yule mtu aliyemchagua kwamba aweze kumwakilisha. Kwa hiyo kama wewe umeshaandikishwa katika kafara, unaweza ukashangaa unaishi, lakini wewe ni maiti, ni maiti mtarajiwa, unatarajia kufa wakati wowote. Ukisoma vizuri utakuja gundua kwamba katika Ufunuo sura ile ya tatu, sura ile ya tatu mstari ule wa kwanza kwamba unaweza ukawa uko hai lakini wewe kumbe umesha kufa tayari. Ninakusihi kwamba uwe makini katika maisha yako, tumia huduma hii ya kinabii uweze kusalimika. Shetani amechachamaa na kwamba yuko tayari kuangamiza watu na kazi zao, na wewe kama ni mmoja wao ambao hujui kinachoendelea, unaweza kujikuta kati kati ya matatizo bila kutegemea. Ninayo mafuta ya ufufuo ambayo nimetumia kumpaka yule bwana siku ile na kumuinua, ambayo ni mafuta ni maji. Ninayo mafuta na maji, lakini nilitumia maji ya ufufuo ambayo niliyachukua kinabii wakati Bwana akinielekeza, ambayo niliyatumia kumpaka yule bwana na kumfanya aweze kuwa mzima, na si yeye tu wa kwanza, ni watu wengi. Mama mwingine alikuwa paralyzed mwili mzima, naye alipona namna hiyo, na wengi tu ambao waliweza kupona katika shida za namna hiyo. Mwingine alitoka Morogoro na wengine wengi. Lakini nataka nikwambie kuwa ninachokifanya mimi ni kuwa ninasimama katika katiba ya Mungu, maana mimi ni mwakilishi wa serikali ya ufalme wa mbinguni huku duniani, na ninafahamu hivyo ni kwa ajili yako wewe unanisikiliza na wewe unanitazama, ya kwamba nipo mahali hapa kwa ajili ya kukufungua wewe. Ninapotuma clip na namba za simu, sio kwamba ni utani. Wengi wanaotumia madhabahu hii wameona matokeo. Nataka nikwambie kwamba inawezekana umetolewa kafara wewe bila kujua, na wanachofanya ni kwamba anakuandikisha, na siku akienda kugusa sehemu mbaya, sasa madhara yote yanakupata wewe, yeye anapona. Niliona ilitokea kwa binti aliyotaka kupofushwa macho, nilivyorudisha lile kombora back to sender, ikamwathiri mjukuu wa mchawi na mpaka leo haoni. Hivi ninavyowaambia ni matukio mengi yametokea, na watahadharisha mnaonifuatilia katika YouTube ama Facebook ama Instagram ama chombo chochote, ya kwamba tumia madhabahu hii ili uone mambo ya ajabu. Ninajua kabisa shetani hawezi kuruhusu kiurahisi kutumia madhabahu hii, kwa sababu wengi mmezoea kudanganywa na manabii wa uongo, lakini mkielekezwa ukweli, wengi mmekuwa mnaona kama ni uongo, kwa sababu wengi wenu mmepofushwa. Nataka wewe usipofushwe, anza kuitumia manabii huduma hii ya kinabii, nabii wa ishara, uweze kuona tofauti ya nabii wa ishara na manabii wengine. Nimekuwa nikitabiria taifa na umeona katika kurasa, na nimekuwa nikifanya mambo makubwa, lakini nimeingia huruma na huzuni mpaka nimepigiwa simu wale watu wakisema, baba, tunakuogopa wewe ni mtu wa ajabu sana. Lakini nimesema haya ili wewe upate kupona kwa jina la Yesu.
Ninakukaribisha kwa nabii wa ishara. Piga simu namba 0715 64 51 50 au 0754 64 51 50. Niko Tanga City nikihudumia taifa la Tanzania, Afrika Mashariki na nabii na dunia nzima kwa unabii. Hii ni GM International Prophecy, yani Great Miracle International Prophecy toka kwa nabii wa ishara. Mungu akubariki. Tuendelee kushirikiana ninyi ambao mnachangia huduma hii na hata kupitia redio, matangazo ambayo yameanza kurushwa sasa, na kushukuru kwa kuwa wewe umechangia. Mungu akubariki sana. Stay safe.